Kamiti is my name. Na kama ulifuatilia sana makala haya siku ya Jumapili na pia marudio yake siku ya Alhamisi saa 12:30 jioni, uliweza kusikia vile ambavyo mtumishi wa Mungu Apostle James Ngugi kutoka hapa Nairobi aliweza kusingiziwa makosa ya robbery with violence, na wakati ambapo aliweza kupelekwa mahakamani ikasemekana ya kwamba sasa anapatilizwa kinyongo. Okay? Lakini wakiwa kule wakaomba mpaka aliyekuwa rais wakati huo, marehemu Mzee Kibaki, wakati ambapo masuala hayo yaliweza kujadiliwa, akasema ya kwamba yeye hana uwezo wa kuua mtu, and because of that akasema ya kwamba wote ambao walikuwa wamehukumiwa kifungo cha kunyongwa kikabadilishwa na ikawa ni kifungo cha maisha. Lakini kama unavyokumbuka ni kwamba wakati ambapo alikwenda akakata rufaa, majaji wakamweleza sasa, wewe kwa sababu hata yule ambaye uliweza kumvamia aliweza kukujua, sasa wewe uko condemned, na akawa amevunjika moyo sana. Lakini mambo yakafanyika tu, na umesikia pia vituko ambavyo aliweza kutuelezea vinavyoendelea kule. Wakati mmoja ikafika, kwa sababu yeye anamtafuta Mungu, maanake anataka haki, ikafika mpaka na mahali yule ambaye alikuwa anadaiwa ya kwamba, ama yule ambaye alivamiwa na akaweza kusema ya kwamba Apostle James Ngugi alikuwa miongoni mwa wale ambao waliweza kumvamia, vitu ambavyo vilikuwa vimeporwa kwake vikapatikana kwa mtu mwingine, na ikawa wazi ya kwamba yeye hakuweza kuhusika. Sasa watoto wa familia hii wakaweza pia kupatikana na makosa hayo hayo, na wakati ambapo walipelekwa jela, wakaenda wakamwambia Bwana James Ngugi Apostle ya kwamba aha, wacha tukwambie, hukufanya hivyo, baba yangu ndiye alikusingizia.
Kuwekelea. Amen.
Sasa ripoti imekufikia.
Ndio.
Aha. Hey.
Naomba tu mtazamaji wa MBCI, nilitangulia kusema ya kwamba kuna Mungu anaosikia, na maandiko inasema hivi katika Methali 16:7, njia zako zikimpendeza Mungu anakupatanisha na adui zake.
Wow. Yuko. Yes. Oh yes.
Nikiwa katika hali ya dhiki na mateso na kufunga na kuomba, haujui utafungua na nini, juu maji moto ni shinda, kule ni uji na ni lesson, na usipochukua hiyo lesson unastakiwa. Ni kwa nini wewe ukuli? Wafungwa wenzako wanakustaki. Kuna mfungwa anataka kujiua, na saa hiyo wewe umenyenyekea kwa ile kablanketi ukitafuta uso wa Bwana.
Uko unatafuta Mungu. Yes.
Kuna wale wameua, na mtazamaji asikie hivi, nimekaa na watu kutoka Zambia, hii Somalia, unaona Al-Shabaab, unalala na yeye hapo, na anakuambia mimi saa hii niko na watu 300 nimeua na siogopi hata hii jela nasalipua. Unasikia wengine kutoka Irani, wale wazee walishikwa watatu wale juzi juzi wameachiliwa, unaona wanakuambia sasa nyinyi mnaletwa hapa na makesi dogo dogo, si tumeua. Unasikia mwingine anakuambia mimi ndio niliua mama yangu na siogopi, mimi ndio niliua familia yangu, mimi ndio nilishika watoto wangu.
Ah, yeah.
Sasa hao ni makaidi jela, hawaogopagi kifo. Sasa wewe wakati uko na Biblia, wanakuja wanararua hiyo Biblia, wanakuambia ukikuwa unahubiri nje na bado hujakufa moyo, unawaambia Yesu anakuhitaji, wanawahitaji. Nimepokea ripoti ya kwamba sikutenda. Ule msasi ambaye ni mke wa complain amegojeka kwa sababu ya watoto wake wanne, wawili wake kutoka tumbo lake na wawili wa ndugu yake, na wamehukumiwa vile vile vile, na wao si kuwekelewa, wao ni hapa kwa hapa.
Yes. Haiya. Walipatikana red-handed.
Waidi walitolewa kwa gari, waidi na pesa zao na mishipi yao ya dhahabu yenye walikuwa wametoka Westland, na hao wako huko hata saa hii. Sasa vile mimi nilipata hiyo ripoti nikalilia Mungu sana. Kukawa kuna hii inaitwa Get Together, wazazi wanaendaga jela kukula pamoja na watu wao.
Ah, yes.
Niko mwaka wa 13.
Aha.
Hii complainer wakasema tutaenda kumtembelea Ngugi, si watoto wao, ndio tupatanishwe. Na hiyo siku ndio shetani alikuwa ameandaa kwa mtu mmoja wa familia yetu, naweza mtaja, akatengeneza chakula ikiwa na dawa aje aniue ndio mimi sitoke jela.
Ah. Ateke.
Akatengeneza chakula vizuri na akadai fashion wazazi wangu na nani, hapana, mimi nitaenda, na akawafunga. Naye malaika akakuja hiyo usiku wa saa 6 nikiwa naomba, akaniambia huyu atakuja kesho na uangalie kenye amebeba, na akifika wewe utakuwa wakosa kuitwa jina, lakini nimekuonya usiguse soda, usiguse sabusa, Usiguse hiyo chapati, usiguse hiyo sukuma, kwa maana hautatoka jela. Na mimi nilikuambia utatoka. Na akakuja. Na ikawa ni hivyo.
Ai.
Wakati alikuja mimi nikaitwa jina na nikaenda.
Venye tu uliona kwa
Yes. Na alikuwa mmoja. Sasa wakati niliomba, kwa maana kulikuwa na watu wengi wa kutoka Turkana, kule Eldoret, wazazi na wazazi wamejaa huko. Yeye akashindwa ni kwa nini mimi sikuli. Ananisukumia tu. Ananisukumia tu. Marafiki ya wengine, pastor, chukua mguu ya kuku, sichukui. Nikamuuliza wakati wake ulifika, umelala wapi? Akaniambia nimelala nyumbani. Wazazi wako namna gani? Wako salama. Ehe. Nani alikutuma hapa? Hapana, tuliongea na wazazi. Hii chakula umetoa wapi? Wakati nilianza kumuuliza hiyo maswali, alihukumika kwa dhamiri ya moyo wake. Kwa nini unaniuliza hiyo maswali na nimekuletea chakula? Nikamwambia basi, si mimi ni ndugu yako eh. Basi situtagulie. Yeye alikataa. Mimi nikaita afande mkubwa Mawe Mbili. Nikamwambia hivi, kuna Mungu aliye juu, na kwa sababu mimi nimefungwa na nangojea kutoka, huyu umutoe na hii chakula aende naso vile alivyokuja naso. Nini nimeendelea? Hapana, umutoe kwa geti. Leo hii yeye ni wazimu, hata leo hii. Haya, nikiwa nimekaa pale, complainer wakafika, yeye na mke wake, na nikaona ule kijana mwenye
Atiriri alirukwa na
na kichwa
after ametoka huko.
Wakati alipotoka huko, yeye alikuwa anakuja kuua, na malaika ameongea na chakula amekataa kukula, lakini alikuwa anakuja kunisabu ndio mimi nisitoke jela, ndio nikufie huko.
Aliwahi confess ya kwamba actually alikuwa ameweka sumu kwa ile chakula.
Wakati vile malaika amenipa ujumbe, mimi nilimwambia tangulia kukula chakula,
Akakataa.
akakataa. Nikamwambia fuguyo sabusa, akakataa. Nikamwambia weka sukuma, akakataa. Ndio hapo nilipata wafahamu, nikaita askari na yeye akatolewa jela hivyo hivyo na mizigo yake. Na kutoka wakati huo mpaka leo hii hata kunitazama hivi mimi hataki kunitazama, lakini ufahamu ulienda. Hivyo ndivyo kulivyo. Na mimi sikumwambia mwamba na sikusema ati Mungu ampige. Hiyo ni dhamiri ilimhukumu ikambadilisha. Na nikiwa pale nikaona ule ndugu aliniambia baba yangu alikuwekelea hii kesi, amekuja akaniambia mama anakuita pale. Complainer na bwana yake. Mzazi akaanza kulia akiniambia naomba utusamehe.
Baba ama mama?
Mama analia kwa sababu ya watoto wake wako huko. Ananiambia naomba unisamehe. Nimeenda kwa mama yako, tumelia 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 vile utatoka hapa. Mimi nikawaambia jambo moja, mahali kesi imefika, juu hii ni Kenya Court na imeisha. Hapa si rumande ama police station, ati vile unaweza kusema tunaweza kupewa 10,000. Hii umehukumiwa. Na hii ni mwaka wa 13. Kwa hivyo wewe utafungwa zaidi ya miaka 100. Ukienda kusema ati mimi sio huyu alikuwa ameiba. Unachezea serikali na unachezea sheria. Sasa tutafanya namna gani?
Na unatesa mtu bure tu.
Na wakasubuka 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 wakasubuka. Ikafika mwaka wa 14. Mimi malaika ule ule akakuja akaniambia ile judgment nilikuambia ya law court ya kwamba itakuachilia, sasa wakati umefika. Huyo jaji wetu ambaye ameretire anaitwa Maraga akasema wale watu wote waliohukumiwa kinyonga wakatupwa maisha wamedai ya kwamba hii miaka tumekaa jela imezidi. Juu nasikia huko na 33 hajai nyongwa, huko na 32 hajai maisha yaishi. Wakaandika petition. Wakati iliandikwa petition ikaenda kwa Maraga huko Simply Court, ikasomwa, ikasemekana sasa watu wote warudishwe mahakama ya chini. Ule jaji ako na amri ya kuangalia kitendo ya huyu mtu ilikuwa namna gani,
I remember that.
kama alitenda ama hakutenda.
Yes, yes.
Kuna wale wako na alikuwa na mabuduki, huyo mwenye alikuwa na mabuduki atahukumiwa na hizo mabuduki zake. Huyu Muislamu naye atahukumiwa hivi. Mimi wakati niliandika hiyo petition na nikaenda kule mahakamani, niliambiwa sasa wewe unarudi law court.
Aha, aha.
Huo ni mwaka wa 2019, juzi juzi.
Hey, na ulishikwa tu 05.
05. Yeah.
Mimi wakati nimeenda Thika, jaji akaniangalia tu, complainer ndio huyu, petition yangu ilikuwa inasema nini na nini, ikaangaliwa ikaonekana kutenda. Sasa complainer akiwa amesimama pale, nikaulizwa wewe na complainer ni nani mshtakiwa? Nikasema ni mimi. Sasa huyu complainer hana meno, iliisha kwa sababu ya pombe.
Ule mzee.
Yule mzee mke wake ndio huyu naye analia, anainua mikono mbele ya mahakama, aliwekelea kijana bila kujua. Yeah. Sasa nikiwa pale nikaona mawakili wanainuka na wanauma meno, kwa sababu akiangalia hiyo miaka ni mingi sana, ili mshamba ya mzee yushwe ndio aweze kulipa ukijana. Mimi nikafanya kesi, nikafanya kesi na nikapewa judgment mwezi wa pili 2019. Wakati nilipewa judgment nikaenda katika mahali pale, complain nao wakakuja wakasimama, nikaulizwa unatakaje na hii jamii? Mimi kitu ya kwanza nilisema mbele ya mahakama, wewe ni jaji ndio, na unahukumu watu, ni ukweli. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 5, patana mstaki wako wakati mko katika jiani. Ukiwa jaji vile uko jaji, haujui kama mtu alitenda ama hakutenda. Wewe unafuata opinion na sheria, na mahali upale utaanguka. Mimi nimesema hivi kwa sababu tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu, na atakuhukumu sawasawa na kazi yako. Huyu complainer, huyu mwenye amesimama hapa, mimi sitaki anilipe chochote, na huyu mke wake sitaki anilipe chochote, na watoto wake sitaki wanilipe chochote.
Ala la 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 la.
Nikageukia mawakili, na hao mawakili wote wako hapa, mtu asiinuke afuate kesi hii ya kwamba nimedhulumiwa. Jaji akaweka kalamu chini, akaniuliza, nasema nimewasamehea kabisa kwa moyo wangu, na ile miaka yote wataishi huko wasipatane na madhara hata kidogo. Na kama huko complainer hajaokoka leo hii ako nafasi ya kuokoka hapa, ndipo asiwekelee mtu mwingine kitendo kama hicho. Hiyo ni ndani ya mahakama. Nilikuwa katika hali ya mikatale na pengo na mateso, lakini kafika siku wakati niliposema nimesamehea ucomplain, watu walishangaa
Si ndio? Hata mimi nimeshangaa.
na watu wakajiuliza maswali mingi sana, na mahakama ikanyamaza, wenye walikuwa na makesi zingine tofauti tofauti, na wakataka kujua mimi ni nani sana, na nikawasomea maandiko nikawasia, tusiposameheana sisi, hata Mungu aliyejua atatusamehe.
Lazima. Yes.
Na kwa sababu ulitumika na hiyo jio kaniwekelea maneno ambayo sikuyatenda, mimi nimekusamehea na familia yako yote, na wale watoto wako wako gerezani, Bwana awasaidie wamjue, wakaweza kutoka. Nikasomewa judgment, nikaachiliwa. Niliachiliwa tarehe 7 2019 mwezi wa pili. Nikatoka gerezani tarehe 11 ambayo ni Monday. Na hata wa leo hii huyo complainer hajaipatana na kitu chochote, na akinisikia ananisalimia. Mke wake anashindaka kwa mama yangu. Na wakati nilipotoka nikaenda kule nyumbani, kwa sababu kulikuwa na sherehe ya watu wa nyumbani, mtoto wao amerudi.
Ile kukaribishwa nyumbani.
Yeah.
Yes.
Na ndugu zangu walikuwa wamesema kwa sababu umehukumiwa maisha, vitu vyako tulichukua. Wakaambiwa na mhubiri, leo hii mumrudishie na mumuongezee. Walikuja na nikamwambia uokoke, hakuna dawa ingine, uokoke. Nimepitia hiyo miaka 14 mateso magumu, lakini mimi nimekusamehe, nimekusamehe. Baada ya kutoka huko na kukaribishwa na unit na nini na taifa na nini, mimi nikakuwa mhubiri. Amen. Na hata sasa hii mimi ni mchungaji Apostle Ngugi.
Amen.
Nikaja tukiwa mwezi wa 8, nikamwambia Mungu, mahali nilipokuwa nikiishi kulikuwa na shida na mateso, na kuna roho inatembea huko baya sana. Nakumbuka wakati Apostle Kimani alikuja Naivasha na akahubiri sana.
Oh, kule gerezani kule.
Yeah. Na wakati alimaliza kuhubiri kukanyesha, na akasema ili revival itatoka hapa na watu ambapo hawaogopi. Mimi nikiwa mmoja huko, na tukalia sana. Na wakati nimetoka nikaambia Mungu, naomba sasa unipe familia.
Ah.
Nikafunga siku 3. Huyu msichana akaletwa, unaona unamuona hapo, ametolewa Nyahururu na Mungu.
Akaja mahali na shiriki na watu wakakubali, sherehe ikafangwa tarehe 10 mwezi wa 8 2019, akaweka pete na akakiri mbele ya mataifa, na Bishop Ireri ambaye ni baba yangu akalishikanisha ndoa na akanipa huyu msichana na kushangilia.
Kai.
Vita haikuisha. Msikilizaji na asikiza vizuri sana. Hata hii kufanya nini?
Haikuisha.
Hata kwa sababu umepokea mke ama kwa sababu umekuja raia.
Hapana.
Bado Paulo anasema sijafika na kasa mwendo. Wakati tumeona na huyu msichana tukabarikiwa na kale katoto unakaona pale first born ambaye ni mwezi wa 6 2020, tukakaa na yeye, mtoto ndio huyu. Wakati amesaliwa, ile siku amesaliwa, the next day after 18 hours mtoto akagojeka. Ndio huyo Apostle Ngugi na mke wake, na alijifungua jana. Ni kusubuka mtoto kwenda kuangaliwa kule Mama Lucy akalazwa wiki mbili. Apostle Ngugi ndio huyo na maji na moto, mke wake huko ndiko mimi namsaidia akiwa katika hospitali. Asubuhi saa 7 wakati wa jioni, asubuhi saa 7 wakati wa jioni. Nikaambia Mungu, jago iko imeisha, kaza moto. Nikamtoa huko baada ya wiki 3, tukarudi nyumbani. Baada ya miezi miwili nikamrudisha huko. Mtoto hajulikani. Nikamtoa huko, nikamtoa peleka pale Utabing, mtoto hajulikani. Baada ya miezi miwili na nusu ndio mtoto amekuja kujulikana ya kwamba ako na shida ya moyo, heart condition, Kenyatta, na amelazwa huko. Na wakasema sasa ni moja kwa moja hadi India. Hiyo baraka unaiona katika mahali pale. Nikapiga magoti, Mungu, vita haijaisha. Na nikanyamaza kimya mbele za Bwana. Huyo mtoto namuona hapo leo hii anaelekea miaka 2, hajaanza kutembea. Na nimeng'ang'ana usiku na mchana, Mungu akinisaidia. Sina nafasi ya kusema ya kwamba Bishop Ireri alinipea msichana kukawa nyumbani kwao kunakuwa hivi. Hapana. Sina nafasi ya kushika familia zangu wanasema eti hivi hivi na hivi umetoka gerezani. Hapana. Bado nampenda na ninapenda mtoto, kwa maana Mungu aliyonitoa katika hiyo shimo ya giza na utelezi wa mauti na katika pengo na mateso, ako na huyo mtoto.
Hallelujah.
Wakati umeenda Kenyatta, hiyo friji umeona hapo kwa nyumba imejaa dawa. Saa hiyo moyo ako na ile heart condition, mshipa wake hausuguki damu vile inastahili. Na tusipofanya hivyo moyo ndio unakuwa mkubwa. Ukimwangalia mwili wake unaona amefinyika, roho ndio itakuwa kubwa, huu mwili mwingine unakunywa. Sasa wakasema ni utoke hapa uende India, apelekwe afanyiwe surgery. Nitafanya namna gani ndugu yangu na Wakenya wenzangu na wasikilizaji? Na hiyo ni vita, na ni lazima usimame na huyo Mungu ndio aweze kujidhihirisha. Na hata leo hii nimesimama hivyo nikigojea, najua kwamba atajidhihirisha kwa sababu ya huyu mtoto.
So anafaa kwenda India.
Huyu mtoto anafaa kwenda ili ukimwangalia umri wake ni mkubwa, juu ukimwangalia ako na meno na ako na nini, na huyo ni mke wangu na anakuwa na yeye, lakini ako na shida ya hiyo nini ile
Sasa na gharama ya kwenda mpaka huko?
gharama ya kwenda huko. Sasa wanataka 2.5 huko. Sasa hiyo ni ya mtoto. Lakini sasa huku makliniki na nini na nini ndio unasikia kila saa ni kuenda kwa sababu ya hizo dawa. Jua sipotumia hizo dawa, si unasikia roho ndio itakuwa kubwa. Na wakasema ya huu ni hatari kwa sababu watoto wako na shida ya moyo wanakuaga hata ukiangalia umri wake. Sasa hii kwa sababu chakula ya badala iende kwa mahali zinastahili inasuguka, inarudi kwa maholi. Ni malemunia, ni kutapika kwa sababu hiyo nini? Unaona hiyo kitu? Sasa hapa ni magoti, mtumishi wa Bwana. Ni kusimama na huyo aliye juu. Unaweza ukanyamaza kwa hiyo nyumba na uangalie mko na utukufu, lakini aliye juu ndio anajua kenye wewe unapitia.
And are you making any plans ya kumpeleka? Kuna mipango yoyote ambayo unaifanya?
Tulikuwa na mpango wa kwenda hii December yenye ilikuwa na ndio kulikuwa na hii COVID-19. Na vile kulizuiliwa tukakutana na familia kule nyumbani na wakaweza kusaidiwa hizi pesa za kuenda. Tukaenda pale Muthaiga Gertrude, na yeye akalazwa hapo wiki mbili. Kenye kilikuwa kimepatikana katika mahali pale ikaishia pale.
Tukarudi Kenyatta. Juzi juzi ndio ametoka huko, amelazwa tena miezi miwili. Sasa ndio huyu daktari amesema hii shida vile Mungu ametusaidia inastahili mshipa ufanyiwe upasuaji.
And it has to be done in India. Lazima akwende India ama hapa Kenya hapa.
Hata hapa Kenya inafanyiwa kwa sababu kuna wale wanatokaga huko. Sasa ile kitu kinahitajika ni hiyo capital.
Bwana.
Yeah.
Guy, do you have like a pay bill number or something?
Sasa vile mimi ningeweza kusema kwa unyenyekevu mwingi sana kwa Mkenya na kwa watumishi wa Mungu na kwa yote anayetuangalia, aangalie mtoto ni kama wake. Na nikiwa mtumishi wa Mungu vile nimenyamaza kimya, ninajua mahali Mungu ametutoa.
So all in all ni kwamba Mungu aliweza kukupigania kule gerezani na waliokuweka huko Mungu akawakosesha na amani, kwa sababu ni amani walikoseshwa, na mpaka ulikuwa umepangiwa kuwekewa mpaka sumu kwenye chakula ndivyo utoke kule ukiwa maiti.
Ndio. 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 Ndio.
Mungu akakataa.
Ndio.
Malaika wa Mungu akatangulia akakwambia chakula ambacho kitaletwa hapa kesho ndukagerie kuhutia.
Yeah. Ndio, yeah, sikugusa.
You know? Na after that waliokusingizia wakawa mahakamani wanalia na wakasema waziwazi ya kwamba tumerudi tukagundua ya kwamba huyu ambaye amekuwa ni mshtakiwa si mshtakiwa kamwe.
Ndio.
Na you had an opportunity ya kusema ya kwamba wewe unataka wakakulipe kwa sababu miaka 14 gerezani kwa kosa ambalo hukulifanya for sure, ukiangalia, lakini kwa sababu ya the maturity, and then later God gave you a wife, and then ukapata mtoto firstborn ambaye unfortunately akawa ako na complication ya moyo.
Yes. Hiyo ni pesa mingi sana. Yeah. Yeah. Yeah, moyo,
Lakini ukiangalia safari vile ambavyo imekuwa, alright, na pale ambapo umefika, sidhani Mungu anaweza akakutoa huko na akufikishe hapa na ashindwe na jinsi ambavyo mtoto wako ataweza kupata matibabu.
Na hata
Sidhani ya kwamba atafike hapo aseme sasa, unajua nilikusaidia, sasa umetoka gerezani, hey, hapo kwa mtoto mimi kama Mungu naona kama sitaweza.
Yes.
Sidhani, kwa sababu kama alikufanyia hata hapa atakufanyia.
Yes.
And something I know ni kwamba Mkenya, ambaye ana moyo wa kusaidia, kwa sababu umesema kwamba akaweze kumwangalia mtoto huyo kama mtoto wake, najua kwamba ataguswa na Mungu atapeana mzigo, manake hiyo burden, na kuna watu ambao wataweza kujitokeza na kuweza kusimama na wewe, na mtoto ende India na afanyiwe that operation na apone na arudi na uje studio live mkiwa naye akiwa kamili kamili, kwa sababu we serve a mighty God.
Amen. Yeah. Hey. Amen.
I believe that, with all my heart.
Yes. Yes. Yes.
Ninaamini hivyo na Mungu ataweza kufungua huo mlango.
Yeah.
Lakini kwa yote ni kwamba umemwona Mungu akikupigania, na hata unajua pale ambapo pamebaki atakupigania.
Najua kwamba hiyo itatendeka juu nikiangalia mahali tumetoka na mahali tumepitia na my wife, kama yeye si maombi na kunyenyekea na kutambua ya kwamba kuna Mungu na kumpea ushuhuda, nikamwambia hii ni kitu kidogo sana, na kuna vile Mungu anataka kukupitisha.
Exactly. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kama ni wale ambapo hayajielewi akikuwa ameenda. Namba 2, kama angesikia kwamba mimi nilikuwa prison na mpea mambo ya majela na nini na nini, angekuwa ameenda.
Oh yes. Oh yes.
Kwa hivyo najua ya kwamba yule ameketi katika mahali pale, huo ushuhuda kuweza kumguza na akaweza kuguzwa na huyu mtoto.
Oh yes. Oh yes.
Juu huyu my wife unamuona hapa, hawezi enda kwa soko juu ya huyo mtoto vile alivyo.
Anafaa kuwa chini ya uangalizi saa 24.
Yeah. Na yeye anastahili kuwa kwa kiba kwa kazi yake. Na mimi nipata nafasi ya kwenda kufikia kondoo za Mungu mahali wamefungwa na shetani. Lakini saa hii naenda na ninafikiria simu vile atakavyoniambia na ninangojea yote.
But in the meantime, mpenzi mtazamaji, kama unavyotazama kwenye kiwambo cha runinga yako ni kwamba ni Apostle James Ngugi kutoka hapa Nairobi, na umesikia vile ambavyo ana ushuhuda mkubwa wa jinsi ambavyo amemuona Mungu. Anasingiziwa, lakini Mungu anakuja anamtoa gerezani baada ya kipindi cha miaka 14, na anapata mpaka na moyo wa kusema ya kwamba walionifanya hivyo nimewasamehe, na anawasamehea kweli kweli, na anasema ya kwamba hata mkiniona mnisalimie, tuongee, tucheke na tusahau yaliyopita, kwa sababu Mungu anatenda jambo jipya. Na hata pale ambapo anafika anaamini ya kwamba hata katika familia yake Mungu anakwenda kufungua njia kwa njia iliyokuu zaidi. And that is why kwenye kiwambo cha runinga yako ukiangalia utaona kwamba kuna that paybill number right there. Na ndani ya makala haya uhalisia, many of the times we don't do that, lakini kwa sababu umesikia vile ambavyo Mungu amemshindania na vile kwamba itakuwa ni haki kama na wewe unaweza ukaguswa na kuweza kusimama na mtumishi wa Mungu.
Na wakati ambapo mtoto huyu kama unavyotazama kwenye kiwambo cha runinga yako atakapokwenda India afanyiwe upasuaji na arejee hapa nchini akiwa mzima buheri wa afya, ninakuahidi Mungu akiniweka hai na akuweke hai, tutamleta studioni na tuweze kusherehekea ukuu wa Mungu. Pale ambapo amefika ni Mungu ambaye amemfanyia miujiza. Pale ambapo pamesalia, Mungu yuyo huyo ataweza kujidhihirisha kwa njia iliyokuu zaidi. Hata Wanaisraeli walipofika kwenye bahari ya Shamu, walipoangalia wakasema, hey, gotumanire. Let me tell you, God made a way. And I believe ya kwamba God is gonna make a way, na najua kwamba chochote kidogo ambacho uko nacho ukiingilia katika kazi hii, Mungu naye ataweza kukubariki kwa njia iliyokuu zaidi.
Amen.
Kamiti is my name. Hadi next Sunday, barikiwa sana, lakini usisahau ya kwamba kesho ndani ya kipindi cha Raushwa Lala Salama wa Salmin.